Karibu katika YouTube channel yangu, na leo nimekuja kuelekeza mada rahisi sana. Subscribe kama hujasubscribe, katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike kwenye dole gumba kama hili, usisahau kucomment na kutoa mrejesho. Leo nimekuja na mada inahusu jinsi ya kutoa weusi katikati ya mapaja au weusi katika makwapa au weusi kwa bibi, njia salama na haina madhara yoyote na inatoka kabisa, haikuletei madoa doa. Kwa hiyo vifaa ambavyo unatakiwa kutumia, tafuta manjano, tafuta Colgate au dawa yoyote ya mswaki, tafuta ndimu, pia tafuta tishu yoyote ambayo wewe utakuwa nayo, haijalishi tishu gani ya namna gani. Namna ya kufanya, unachotakiwa kufanya, pima kwanza glass moja, kijiko kimoja cha manjano. Tumia kujisugulia katika mapaja au katika kwapa lako kama hivi, au unaweza pia ukasugua even hata kama kwenye wale ambao wana madoa ya chunusi, madoa ya cream, weusi wa cream, pia unaweza ukatumia.
Kama mnavyoona kunakuwa kuna mabadiliko makubwa sana utakapotumia manjano, yani saa hiyo hiyo utaanza kuona mabadiliko ya rangi yako, itakuwa imebadilika, itaanza kuwa njano njano. Kwa hiyo tumia sana tishu kwa ajili ya kufutia ili kuweza kuacha ili ifanye kazi yale manjano yako. Alafu pia inatoa weusi wote wowote, yani sio katika mapaja peke yake au kwa bibi au kwenye kei zetu au kwenye makwapa, ila pia inatoa weusi wale wenye weusi wa cream jamani, humu jamani. Pia inasaidia kuondoa weusi wote. Tumia kwa muda wa siku 7 fululizo, utaona weusi wote katika mapaja na katika mikono au katika makwapa yako utaisha kabisa kabisa. Na wale ambao mnaosumbuliwa na cream, pia ni dawa nzuri sana ya kutumia hii, kwa sababu inasaidia wale wenye madoa ya chunusi na wale madoa ya cream au muungu anajua, inasaidia kuondoa kabisa kwa muda wa wiki moja tu peke yake. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu imeandikwa subscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment.